Jina naitwa Dkt. Ntuli A.Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi jamii na lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Idara ya Afya, Ustawi Jamii na Lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilianzishwa mnamo Februari mwaka 2015. Na sababu kubwa ya kuweza kuanzisha idara hii ilikuwa ni kuweka msukumo katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali zinazohusu afya, ustawi jamii na lishe. Idara hii ina mkurugenzi mmoja, ina wakurugenzi wasaidizi wawili, mmoja anayehusika na masuala ya afya na lishe na mwingine anayehusika na masuala ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Ina takribani watumishi wapatao 80 hivi sasa. Pamoja na mambo mengine, inajihusisha na utafsiri wa sera, utekelezaji wa sera pamoja na uratibu wa shughuli mbalimbali za afya, ustawi wa jamii na lishe katika sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Nikiongelea sekretarieti za mikoa naongelea mikoa 26 pamoja na mamlaka za serikali za mitaa zipatazo 185, kwa maana kwamba mamlaka ya serikali ya mtaa moja yenyewe ni ya kiutawala zaidi, lakini mamlaka za serikali 184 zenyewe hizi ni za kiutendaji. Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia idara ya afya, ustawi, jamii na lishe imeweza kufanikiwa mambo kadhaa kwa kipindi cha mwaka 2018-19. Moja ya eneo ambalo tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa ni ujenzi wa vituo vya afya vipatavyo 352. Hivi vituo vinajumuisha nyumba za watumishi zipatazo 310, lakini pamoja na hivyo vinahusisha pia majengo matano kwa kila eneo. Sambamba na hilo, tumeweza kuanzisha utaratibu wa ununuzi wa dawa katika sekta binafsi chini ya utaratibu wa Public Private Partnership, ambao utaratibu unaitwa jazia au mshitiri, ambapo kila mkoa imeteua mshitiri mmoja ambaye yeye jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inaweza kusupply dawa kwa mkoa na mamlaka za serikali za mitaa ndani ya mkoa husika pindi dawa hizo zinapokosekana katika bohari kuu ya afya ya dawa MSD. Sambamba na hilo, tumeweza kuanzisha utaratibu wa upelekaji wa fedha moja kwa moja katika vituo vyetu vya kutolea huduma, yani direct health facility financing, ambapo vituo ambavyo vimeweza kupelekewa fedha mpaka hivi sasa ni takriban 5,500 na kadhaa. Hii ni hatua kubwa sana tokea tulipopata uhuru, kwani nchi ambazo ni majirani wetu wameweza kujaribu kutumia utaratibu huu pasipokuwa na mafanikio. Lakini sambamba na hilo, katika sekta ya ustawi wa jamii tumeweza kuratibu shughuli mbalimbali zinazohusiana na huduma za wazee na watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi nchi nzima. Na upande wa lishe tumeweza kuwasainisha wakuu wa mikoa mikataba ya utendaji wa kazi, ambapo kila mkoa unapewa idadi ya shughuli kulingana na viashiria ili waweze kuvitekeleza kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini tathmini inafanyika kwa kila kipindi cha miezi 6. Hii kwa kifupi ndio shughuli ambazo tumeweza kuzifanya. Lakini ukiachia hizo shughuli, lingine kubwa ambalo tumeweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba tunaratibu wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi katika sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, sambamba na kuanzisha mahusiano na taasisi za kitaaluma na vyuo mbalimbali kama Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Chuo Kikuu cha Mzumbe. Haya tumeyafanya ili kuhakikisha kwamba utoaji wetu wa huduma unakuwa ni wa kitaalamu